Ifuatayo ni historia fupi ya kwaya ya Mtakatifu Augustino. Ni vigumu kutenganisha historia ya kwaya ya Mtakatifu Augustino na kuanza kwa Kanisa Katoliki Parokia Kristo Mchungaji Mwema Kimanga. Ilikuwa mnamo mwezi Aprili mwaka 1995 ilianzishwa jumuiya ndogo iliyotokana na eneo la makaburini, ambapo mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 1995 jumuiya hiyo ilizinduliwa rasmi kwa misa takatifu iliyofanyika katika ukumbi wa Maruma. Ndipo Mtakatifu Augustino alipotangazwa kuwa somo wa jumuiya hiyo chini ya mwenyekiti wa kwanza ndugu Augustino Mlali. Jumuiya hiyo ilikuwa chini ya parokia Kristo Mfalme Tabata, ikiwa na paroko Padre Abel Mteshi. Baadaye waliendelea kusali misa za Dominika kwenye moja ya darasa walilopewa katika shule ya Dewich, siku hizi ikiitwa shule ya msingi Kimanga, wakipeana zamu kusali na madhehebu mengine kwa awamu kabla hawajafukuzwa kwa kusemekana kuwa walikuwa wakivunja madawati. Misa zilikuwa zikiendelea, mara nyingi zilionekana zikikwaya, zimepoa na kukosa vionjo, kwa maana misa bila nyimbo ni sawa na chai bila sukari. Ndipo mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 1996 walipojikusanya waamini wapatao 8 na kuanza kuimba nyimbo katika maadhimisho ya misa takatifu. Kwa sababu ni kwaya iliyotokana na jumuiya ya Mtakatifu Augustino, hivyo nayo ikaitwa Kwaya Mtakatifu Augustino. Wanakwaya hao walikuwa wakifundishwa na mwalimu wa kwanza ndugu Festo Maheli. Mbele. Akiwa na mwanakwaya mwingine sasa anakaa pembeni kule Kotinda Mlimi, naomba sogea hapa. Mary Kimanga, Magdina Uche, Ida Mlimi ambaye sasa ni marehemu, Clara Macha, Matilda Nyoni na Sixtus Mkana ambao wote hawapo sasa hivi. Kwa kufukuzwa shuleni hapo, waamini hao walianza kusali chini ya mkorosho, ambapo baadaye waliposombwa na jua, mvua na upepo mkali, waliamua kujenga kanisa kwa kuweka nguzo na wengine kuleta mabati ikiwezekana chakavu kwa ajili ya kuwezeka, na ambalo ndilo kanisa letu dogo au la zamani la kigango cha Mtakatifu Augustino, ambapo sasa ni parokia Kristo Mchungaji Mwema Kimanga. Pamoja na changamoto hizo, kwaya iliendelea kuongezeka kwa kujiunga wanakwaya wengine waliokuwa wakiimba parokiani Kristo Mfalme na kutoka sehemu nyingine mbalimbali. Ujio wa walimu mbalimbali kama Bernard Kanuti, Mwalimu Chinga Chocha, marehemu Mwalimu Joseph Salvat, Marcus Mchinga, Musa Mbao, Samuel Baraka, marehemu Stanislaus Mtungo na walimu wengine waliopo sasa, Mwalimu Dennis Kayambo, Mwalimu Joseph Kesi, Emmanuel Stini, Masanja na Francis wameiwezesha kwaya hii kuendeleza kuongeza uwezo wa kuimba nyimbo mbalimbali kwa usahihi wa noti, na hadi kufikia sasa tumefanikiwa kurekodi albamu zipatazo 9. Lakini pia baada ya waumini kuongezeka, ilianzishwa misa mbili ili kukidhi uhitaji na udogo wa kanisa. Hivyo ilihitajika pia kwaya ya pili kuinjilisha katika misa ya kiingilio. Ndipo ilipozaliwa kwaya Mtakatifu Don Bosco ambayo ilianzishwa na baadhi ya wanakwaya vijana kutoka kwaya Mtakatifu Augustino, ambao nafikiri mojawapo ni Prudence Kamurungu na wenzake. Na kwaya Mtakatifu Augustino ilikuwa ikiinjilisha misa ya kwanza na kwaya Mtakatifu Don Bosco ikiinjilisha misa ya pili, na imekuwa hivyo hadi leo. Tunawakumbuka na tunaendelea kuwaombea marehemu wote wanakwaya walioihudumia kwaya hii ya Mtakatifu Augustino, Bagida Mlimi, Job Mwaipiana, Benedict Njoka, Sara Philip, Regina Msambwa, Yvonne Pindapinda, Dismas Mabiki, Alexander Mangwa, Agnes Msomba, Joseph Yekusa, Teresia Mhalafu, Mwalimu Silverio Masanja, Mwalimu Adrian Mwaipepe, Mwalimu Samuel Baraka na Mwalimu Josephat Sarwat. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awapokee kwake kwa kazi zao njema walizofanya za kumtumikia na kumwimbia hapa duniani, awape pumziko lenye heri huko mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya utume huu wa uimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Augustino. Tunawashukuru wafadhili, washauri, walezi na marafiki wote walioiwezesha kwaya hii kwa namna mbalimbali kuendelea kumtukuza Mungu kwa njia hii ya nyimbo. Hakika Mungu awabariki sana kwa majitoleo yenu yote. Mtakatifu Augustino aliyesema katika moja ya maandiko yake kuwa anayeimba vizuri anasali mara mbili. Nasi kupitia andiko hilo tunaendelea kuimba vizuri na kuinjilisha kwa nyimbo kadiri tuwezavyo, ili tumuenzi somo wetu Mtakatifu Augustino. Nanyi waamini wenzetu, tunawaalika muungane nasi katika utume huu wa uimbaji, kwani tukikumbuka kuwa kule mbinguni kazi ni moja tu ya kumsifu Mungu kwa nyimbo. Hivyo karibuni tujifunze kuimba humu duniani, ili tukifika huko kazi iwe kuimba tu na sio kufundishana tena. Leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021 tunaizindua rasmi jubilei ya miaka 25 ya utume wa uimbaji wa kwaya yetu ya Mtakatifu Augustino kwa ishara ya kukata utepe kwenye picha ya Mtakatifu Augustino, na kilele cha jubilei kitakuwa tarehe 29 mwezi wa 8 2021. Picha hii ya Mtakatifu Augustino itatembezwa kwenye kila nyumba ya mwanakwaya anapoishi. Huko tutasali na kuzungumza na kushirikishana mambo mbalimbali na wanafamilia husika anapoishi mwanakwaya. Pamoja na wote wenye jubilei ya miaka 25 ya utume wowote ule katika kanisa na familia, tunaungana na padri wetu anayeadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre, yaani Padre Gaudens Yaru, paroko wa kwanza wa parokia yetu ya Kristo Mchungaji Mwema hapa Kimanga. Naye atakata utepe kwenye picha yake alipokuwa bado padre kijana kabisa, kama ishara ya uzinduzi wa jubilei yake. Mwisho, tunawaalika waamini wote muungane nasi katika tendo hili la kihistoria katika kwaya yetu na kanisa kwa ujumla. Tutembee pamoja katika kauli mbiu ya mwaka wa jubilei isemayo kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Kwa michango yenu ya hali na mali, tunaamini tutafanikisha vema jubilei hii ya miaka 25 ya kwaya hii ya Mtakatifu Augustino. Mungu atubariki sote.